Ndio hivyo, tutafanyaje sasa?
Siko sawa?
Eh.
Tutasomana.
Tancheki basi au vipi?
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Duli. Aja. Vipi ndugu yangu?
Safi, nakwaje?
Kama kawaida bwana.
Kwema baba.
Mbona umekaa umezubaazubaa hapa kama mgeni ndugu yangu?
Acha tu ndugu yangu.
Kwanza zatoka faa.
Ah, Mungu ni mwema, habari wewe?
Ah, habari ni nzuri tu.
Mwanangu, shavu kubwa hilo.
Wewe mjinga ni Yaani umeona shavu tu hapo.
Shavu limetoka baba.
Jiona kingine.
Mungu akupe nini? Sasa ndevu una, ningekusifia na ndevu basi.
Hem, twende kwenye point. Naona umetulia hapa, nini shida ndugu?
Da bwana, ndo nimegeuka. Nataka nifike mtaani kwa wife pale. Si unajua safari uchovu. Vipi?
Waifu. Mtaani kwako. Ndugu yangu siku hizi umechanganyikiwa.
Kivipi?
Yaani umeachika bado unaleta shobo. Ah, mimi ningekuwa ndo wewe. Jamani kwa kweli.
Umeachwa kivipi baba? Mbona nichanganya?
Ngoja nikwambie, sijui mke wako, sijui demu wako yule bwana akakupakazia mtaani mzima chafu. Oh, mimi nimeachana Duli na nimeamua kuuza vitu, nianze maisha yangu mbali. Eh, wanawake jamani, nita kaanze maisha yake. Haya bwana.
Wewe una uhakika na unachokisema?
Ha? 100%.
Nakufahamu vizuri akili zako.
Eh, alafu sio mimi peke yangu, mtaa mzima wanajua, oh, amecholeshwa.
Bwana.
Ndugu yangu asilimia 100, 100%. Tena mimi nilikuwa dalali.
Masuala yale kwa dalali mimi sitaki kuyafahamu. Sawa?
Ehe.
Nachotaka kujua ni kwamba nampata vipi kwa gharama yoyote mzee.
Hiyo ndio shaka. Umeona mimi? Yaani mimi niko nafanya delivery hadi viwanja. Haina kufanya delivery. Sasa nishinde mtu na demu wako. Mtoto mdogo kaja mjini juzi. Mimi nakufanyia delivery. Kikubwa tu. Mafusi hapo, si unajua tena. Nikatanue kidogo.
Sikia. Mimi nataka uikamilishe kazi yangu. Kokote alipo. Kokote Kwa gharama yoyote.
Eh, alipo. Hilo limeisha.
Mzee.
Tajiri 100% na kufanyia kazi yako, hilo limeisha bwana. Kwanza unapakulala.
We nenda, mimi sitaki maongezi na nenda basi.
Uwepo wa tajiri. Shida jamaa anataka kufanyia delivery. Sawa ndio. Mwambie hivi hicho kiwanja tutakufanyia delivery. Unafika hapo ulipo, hataki. Anataka nini? Zusa, kata hela. Kata simu bwana. Ni bwana. Kuna kama maajabu. Mmepoa.
Mambo vipi?
Fresh shemeji kama kaa.
Kaka.
Eh, naona shemeji sasa hivi kidogo. Mashallah nini yeah.
Kama unavyonijua.
Yeah. Za masiku.
Nzuri.
Na siku hizi umependeza. Au koroga bei rahisi.
Kaka, wewe nani?
Na ulikuwa unafubaa wewe, uko si umetoa wapi?
Umeona eh?
Jamaa naye bwana ajipendi huyu, anakupenda wewe tu. Eh.
Sasa atafanya nini kingine?
Sema ila hakuna shida. Wapi tena hiyo sasa hivi?
Tunaishi hapo kati.
Ah, mmeenda hivi? Huku ndo mmetoka huko mnapoishi eh?
Eh.
Huko kwako kubondeni na huku umeama wakaa huku siku hizi.
Muda.
Ah, umefanya jambo zuri sana. Yaani kule kuna maji. Yaani umejuaje? Yaani kule kwanza mabondeni maji. Yaani ukija lazima ukunje na manunuliu masuruali manini.
Mtano ni
Kuna ule shida yake umeona? Yule shida yake kwa kuwa na mafuriko anakupeleka kutupe huko mbali.
We.
Mimi nakwambia umejua mapema. Sema tatizo unajua nini yani? Lakini shemeji, so proud of you. Madereva waona. Mlivyopoa.
Kabisa.
Mchongo ni mmoja. Yaani kuna location hiyo. Yaani nyinyi mnafaa mwende beach moja iliyotulia. Yaani hiyo location naijua mimi tu. Mondi mwenyewe haijui. Ndio mtakuwa first couple.
Wapi hiyo?
Unanijua shemeji yangu. Wewe unanijua mimi shemeji kwa kutafuta location. Na nazurura mimi nazurura. Nazurura.
Sasa sikia, tusiende sana. Yaani hapa mchongo ni mmoja. Mji Mwema. Shemeji, hebu ni msholafu muonyeshe watu jinsi ya mapenzi ya watu wakupendana. Siku zote wapendane kwa sababu hawaonyeshi mapenzi. Wamejificha ficha, hebu mkashow love. Maki mnajua mapenzi. Yaani hivyo hapo. Yaani nilipokuwa kwa mbali, nikafika na Kapuru na Sharukani. Ile ninapozidi kusogea karibu, nikajua shemeji yangu na mpya. Yaani kwa mlivyo nyinyi? Ah, shemeji mmepoa. Yaani hapa mimi nawasikiza nyinyi tu. Yaani nyinyi mkitaka msaa mdogo. Yaani mimi hata saa 11 alfajiri naamka kwa ajili yenu.
Aishaanza uongo. Sema tutaenda majira ya saa 10 jioni.
Eh, saa 10. Ila ina shida.
Sasa hiyo. Umesikia hiyo?
Eh, ya ila ina shida. Hapa imepita shemeji. Mimi nipo kwa ajili ya watu. Sasa haina shida bro.
Haina shida.
Poa poa. Ngoja. Bwana vipi ndugu yangu? Mimi sina muda wa kupotezea ndugu yangu. Unajua una mambo yako mengi tajiri, umepoa. Kazi yako nimeifanikisha kwa viwango vya juu. Yaani 100%. Alafu mshikaji ni bwege kweli, limejaa mule mule. Halina hata kile hata kidogo. Location Mji Mwema. Mji Mwema bosi.
Una uhakika na unachokizungumza?
Yaani kazi yako nimefanya 100% bosi.
Bwana.
Ah, mimi ya nini nikudanganye tajiri?
Una uhakika na unachokizungumza mzee?
Yaani mimi huwaga sipindishagi bosi. Eh, ndani na 100% ni mimi ninapokukubali ndugu yangu. Mimi sina iana bosi. 100% uhakika kazi yako ninayo. Tena jamani nimelipanga limekubali kweli yani. Mji Mwema. Muda saa 10. Ila sasa kwa kuwa mimi Waswahili nawajua tajiri. Waswahili wakisema saa 10 kumaanisha saa 11. Ndugu yangu mimi pale tutatokea saa 11 utaenda. Au mimi nitaenda wewe utakuja. Ila tu cha msingi usiniuze. Eh, yani hakikisha ndugu yangu yani ukifika pale, yaani unachanganya mbili mbili, yani dakika hizi mbili. Pa, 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 unatulia. Mimi macho kuona, maana sema na mimi nituwapige, watasema watu wameonea. Wamepiga wenzao wameonea. Ila ukimpiga yeye, amempiga mwenzie, kesi hakuna. Mimi macho kuona. Ah, kwa mfano.
Sawa. Kazi yako sishakwisha?
Kabisa bosi.
Unaweza ukaenda.
Hiyo haina shida. Haji.
Nenda bwana.
Sawa.
Ungekuwa na kosa sungeniambia nkajifunza. Au labda dhambi kukupenda basi sema. Amani mdomo chanzo sababu ya kuniponza. Naona kabisa umenichoka utakisema.
Shemeji, ah, wewe unajua. Wewe umepoa. Yaani mchukua chokonoa mpaka umefika. Ah, wewe hatari. Nakukubali.
Haina noma.
Ana yule yule mambo mengi. Kuna kibonge. Sikia au mimi nina kazi nyingi. Haji kutaka profession lakini umaskini mtupu. Hana chochote. Shemeji, sababisha. Usiongee, sababisha.
Patie anani screen pia.
Ah, kwa upande wako. Nipo hisia hapa. Umepoa.
Shika shika wewe.
Wewe. Unachagua chagua kutia saa tu shemeji. Ah, kutia saa tu ya basi tu. Ila shemeji, umepoa. Umepoa. Hata rudi kwa huyo hapa huko. Wewe kana mmeo. Mmeo. Shemeji, umepoa.
Nakubali.
Yaani mimi najua una gashombovu.
Nakubali.
Mbona mwenjoy? Enjoyini bwana. Eh, furahini bwana, si unajua?
Kwa kweli. Nzuri. Nani?
Baba. Utanifahamu mimi ni nani? Huyu anaitwa Zubeda. Alikuwa ni mpenzi wangu hapo awali kabla sijaondoka. Na nilitoka sababu ya kwenda kutafuta maisha ili nije kuishi naye maisha bora. Ila kinachonishangaza baada ya kurudi kukuta wewe upo naye, mwanamke ambaye mimi nilikuwa naishi naye kabla ya kumwacha, na sijawahi kumwacha, ila nilitoka kwa sababu ya kwenda kutafuta maisha kabisa. So,
Ishia hapo hapo. Kwanza tangia niwe na wewe sijawahi kukupenda Duli, sijui unanielewa? Sijawahi kukupenda wala kuwa na hisia na wewe.
Yaani hapo tuelewane. Na ndio maana ulipoondoka nikaamua kutafuta furaha yangu na ndio nimeipata. Sasa sijui kwa nini unaendelea kunifuatafuata.
Ah, mwanangu Duli, unadivira wapi? Yaani sio kama tuchukue dakika hizi, atuchukue dakika hizi. Yaani papa papa mbili, huyu moja. Muhimbili. Atoboi huyu.
Brother. Huyu sikumpenda kwa ajili ya kumpiga. Nilimpenda kwa hisia ambazo zimenifanya mpaka leo hii niumie juu yake. Labda tu nikwambie kitu kimoja ambacho kitakachokusaidia. Wakati mwingine kwenye maisha kumwacha umpendaye ili aende kwa ampendaye zaidi, huo nao ni upendo tosha. Sawa. Huo nao ni upendo tosha. Bro, kinachofanya nizungumze leo hivi kwa uchungu, hali ya kuwa macho yangu hayatoki machozi, ni hisia ndio ambazo kinachonifanya niongee hiki kitu. Unapaswa kujifunza kwa hiki ambacho kimenitokea mimi. Siombei ya kukute, ila utakuja kunikumbuka siku ya kikuta zaidi ya haya. Jifunze kupitia makosa.
Shemeji, dua la kuku tutalimpati mwewe.